Waosha magari katika barabara ya mtaa wa Dua Saidi Kigogo jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kumalizia kipande cha barabara hiyo kilichoharibika ambacho kinakwamisha kupata wateja wanaoleta magari, hali inayowakosesha kipato. Wakizungumza na Kurasa, wakazi hao wamesema mkandarasi atakayepewa ujenzi huo azingatie viwango ili barabara hiyo isiharibike, kutokana na barabara hiyo kutengenezwa mara kwa mara, lakini inaharibika katika kipindi cha mvua zinaponyesha.
Kero za barabara hii ni kero nyingi tu, kutokana na hapa kuna makaoshi ambayo yanalipiwa serikalini kisheria, lakini barabara inatufanyisha kiasi kwamba tunakosa kazi siku zingine, gari haziji kwa sababu ya barabara ni mbovu.
Wakati wa kipindi cha mvua kama hizi, kero zinakuwa ni nyingi, barabara inakuwa inaharibika. Utendaji tunavyochagua viongozi kuja kulifanyia hili kazi, swala la barabara linakuwa lina nani.
Serikali ilichokuwa naiambia kitu kimoja, sasa hivi mtafute mkandarasi wa uhakika wa ukweli, kwa sababu kama yule wa kwanza ule tofauti na kule mitaro mitano alikuwa anapigaga, yaani sasa hivi kuna mitaro ya kisasa ile ya zege ya moja kwa moja. Sasa wa jamaa walikuja walikaga vipande vipande, utafikiri labda walikuwa wanatengeneza nyumba, yani tuseme kama vile vitaro vya kwenye majumba majumba yani. Kwa hiyo ilivyokuja mvua viliondoka vile vigae. Kwa hiyo sasa hivi aje mkandarasi wa nguvu, nadhani hakuna kisichowezekana, kila kitu kinawezekana.